Ukisoma sura ya 49 kitabu cha Mwanzo, unaona koo hapo zinaelezwa. Unajua ukoo wako na laana gani? Au unaweza kusema ni ukoo wangu ni mkubwa. Okay, kabila lako. Kabila unaweza kusema ni kubwa, ukoo wako. Kila kabila ina tabia ambayo imeachiliwa kama laana. Na ndio maana ukijitambua itakusaidia. 49 mstari wa 16 mpaka 17. Uone 49. Hawa ilikuwa ni taifa la Mungu. Sema ni taifa la Mungu. Hey, Israel ni taifa la Mungu. Sasa mimi nitakutajia tu mambo machache. Angalia 49 kitabu cha Mwanzo mstari ule wa 16 mpaka 17. Inasema hivi, Dani. Dani ni moja ya ukoo au kabila, si ndio? Moja ya kabila. Utaona tu itaandikwa hapo. Dani atahukumu watu wake kama moja ya makabila ya Israeli. Unaona inatajwa kabila eh? Ehe. Dani atakuwa nyoka. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Alafu 18 anasema wokovu wako nimeongojea ya Bwana. Umeona hapo? Kwa hiyo kuna kabila zingine ambazo ni wachawi washirikina kwa kwenda mbele, wanafananishwa na Dani. Dani atakuwa nyoka barabarani. Umeona hiyo? Aumaye visigino. Mungu alipokuwa anamlaani Adamu kwa sababu amekosea, alimlaani na nani? Na Eva akamwambia utazaa kwa uchungu, si ndio? Ni sawa si sawa? Na nyoka ambaye aliwang'ang'ania hapo, maana nyoka hakukimbia, naye alikuwa hapo. Nyoka naye si alipata staili yake. Nyoka naye aliambiwaje? Wewe chakula chako itakuwa nini? Mavumbi, na utatembea mavumbini, utakuwa unajivuta. Ina maana nyoka huenda alikuwa na miguu, sisi hatujui. Tunaenda sawa? Lakini ndio maana wakati mwingine wanaitwa, upande mwingine wanaitwa kizazi cha nyoka. Wanaitwa enyi. Nafikiri katika wakati Yohana Mbatizaji akihubiri habari njema, akaona watu wanakuja kutubu dhambi zao, anawaambia enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaambia mwikimbie hukumu ya Mungu inayowajilia? Inakuwaje kizazi cha nyoka? Maana yake adui alishawatawala akaachilia laana yake, kwa hiyo wakawa wa kwake. Ndio maana anaitwa Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo unapojaribu kumkataa wewe kukimbilia Ukristo, utakwenda roho yako itasamehewa dhambi, lakini shetani atapambana na ile laana. Usifanikiwe kimwili, usifanikiwe kifikra, ubaki tu siku moja sema nilikuja uchi narudi uchi. Hayo ni mafundisho ya watu waliochoka. Yesu alikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi, sio Ayubu. Ayubu ndio anasema nilikuja uchi nirudi nini? Hayo ni mapito yake ya Ayubu, amefika mahali mwisho, lakini Mungu akaja kaingilia. Si Mungu alimbariki? Si alimbariki mara ya pili kuliko ile ya kwanza, ambayo alikuwa nimekuja uchi narudi uchi. Mungu akamwambia wewe mjinga, wewe hujajua. Lakini angalia Yesu kwa Agano Jipya, amekuja kama Adamu wa pili. Si tu kama Adamu wa pili, kwa sababu Adamu wa kwanza alishindwa. Kwa hiyo Yesu akaja kama Adamu wa pili ili wanadamu, yeye ashinde, wanadamu wapate kushinda. Ndio maana kama kuna watu wanashindwa juu ya dhambi, kuna watu wengine wanashinda juu ya dhambi. Kama kuna watu wengine wanashinda umaskini na wengine wanashindwa, kuna watu wanashinda kuwa matajiri na wakiwa na Yesu Kristo. Angalia, kuna kabila zingine ni wachawi, unaweza kuwalaumu lakini ni laana. Kuna kabila zingine magonjwa kwao ni kama asili yao, wengine kwao ni ukoma, wengine kwao wanazaliwa na ulemavu fulani. Na mtu akishamjua Kristo Ni vizuri kwa sababu tayari Roho wa Mungu yuko ndani yako. Na nikakwambia laana kazi yake ni kupiga. Laana kazi yake ni kuzuia. Roho yako hawezi kuizuia, lakini watazuia kutokana na muunganiko ulikotoka. Wanachofanya, unaweza kufa kama ni laana ya kufa kabla wakati. Ndio maana unaona watumishi wazuri kabla ya wakati unaona wanakufa. Wanasema hao wanakufaka kabla wakati. Wengine ni ajali, wengine ni vifafa, wengine wakifikia kwenye sehemu ya maendeleo ndio wanakufa, ama wanaharibikiwa, ama wanakuwa vichaa, ama ndoa zinaharibika. Hayo nimeiongelea, lakini nataka nikuangalie, nikuonyeshe jinsi unaona hii hapa inatajwa kabila ya Israeli. Dani atakuwa nyoka. Angalia, wengine sio kila mtu ni nyoka. Angalia 14 na 15. Anasema Iskari naye ni kabila. Iskari ni punda hodari ajilazaye kati ya mazizi ya kondoo. Ni punda hodari, ni watu wachapa kazi. Amina. Unaona watu wanachapa kazi, wanashikamana, wanafanya vizuri. Unatamani, unasema ningezaliwagwa hapo. Kwa nini Mungu Baba, mama yangu hakuzaliwa, hakuolewa huku, nizaliwagwe huko? Wewe unaonaga watu wanatamani hivyo? Kakuwa hujapitaga hujui na uwezi kuniitikia. 15, akaona mahali paraha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi wa kazi ngumu. Haya, wengine wanakuta kabila lile wao ni kutumikishwa tu. Ngoja nikupe mfano. Sasa mimi nitataja kabila langu likotoka. Mimi natoka bara. Watu wote wanaotoka bara wanaelewa. Miaka ya nyuma ukitaka mfanyakazi wa ndani unaambiwa nenda Singida. Ukitaka boy shamba Singida. Ukitaka kibarua wa kupalilia vizuri ambaye sio mwizi Singida. Wangapi wananielewa? Hiyo kitu nikachukia. Mungu amevunja hiyo laana, Singida hamna. Leo watu wengi wanaenda kutumika Singida. Ni kweli si kweli? Yani wanaambiwa Wanyaturu, Wanyiramba waaminifu, utazungushwa we kwenda kufanya vibaya vya watu. Alafu shetani akamwaga sijui laana huko. Ikifika mwezi wa kwanza karibia, mimea inaanza kustawi stawi vizuri, jua linaachwa, itapigwa mwezi mzima karibu na nusu mpaka mwezi wa tatu ndio uone mvua. Ndio maana ilikuwa hawezi kulima mahindi, hawezi kulima mazao yote ambayo mpaka walime mazao yanayostahimili ukame. Mimi nimejua Serena nikiwa mdogo na naambiwa Serena. Kwa nini? Kwa sababu pakavu, wakaleta na pamba. Laana ni mbaya sana. Nafikiri miaka 8 sio 8 iliyopita, sio 7 iliyopita, mtanikumbusha kanisa. Mungu akanituma kwenda kuvunja laana. Baada kutoka Meru, kaniambia nenda vunja laana kwenu Singida. Nikaenda kusimama mahali ambapo Mungu ananiambia hapa ndipo ambapo wachawi na waganga walizika watu wazima, ile laana ipatikane. Mungu anapokupa majukumu anakupa na siri. Ndio maana Biblia inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Yakifunuliwa, mpaka ufunuliwe Mungu amekuamini. Vinginevyo naweza ufunuliwa ukaharibu watu. Tukaenda kuvunja laana. Siku ile wale waliokuwepo kwenye ile mkutano Singida, Mungu alinifanyia surprise kweli. Alafu akaniambia nikiwa kwenye jukwaa, maana ilikuwa ni mwezi wa pili ambapo hakuna mvua na mazao yamenyauka namna hii. Nawaambia Mungu amekuja kuondoa laana. Watu wa Singida wamekuja wachache. Mnyaturu mwenzao anahubiri lakini wananiangalia tu hivi kama kajini fulani. Laana inatenganishaga watu. Alafu napewa tafsiri mbaya. Ukimwona mtu anasema ana maana gani? Siku hizi wa dini gani sana? Ameendaga wapi? Yuko Arusha. Mungu ameondoa laana Ya ukoo wako kuanzia jana na ya magonjwa ya mauti, I tell you unakwenda kufanikiwa. Mungu atawafanyia njia ya ajabu sana. Ndipo utaelewa mtengeneza njia ni Mungu, lakini ilizuiwa na laana, na laana ikiwa ina sababu, Mungu paka anafuata utaratibu. Mungu huwa hafosi. Mungu anakuja kufosi sana anapoona mtoto wake ametimiza sheria yake, ndipo asema sasa, nenda mfundishe hiki. Na mimi akikubali, Mungu ndio anaingilia. Shetani anapokuja anasema huyu ni wa kwangu, anasema angalia moyo wake unanitaka mimi, angalia anavyolia ananitaka mimi, mimi nimeahidi nimsaidie maana amekuja kwangu, wewe ndio unayemharibu. Mungu anageuka kupigana upande wake, laana inaondoka. Ni sawa si sawa? Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo kwa kufupi nimekuonyesha laana ya makabila. Uliookoka unapokuwa umefunguliwa ni lazima uwe na muda wa kujua kwenye kabila lenu, ukoo wenu huwa tabia gani. Kila mtu anajua historia ya kwao. Ni sawa si sawa? Kila mtu anajua kabila lako, unajua ukoo wako. Hivi tabia gani hasa? Sasa ndio unaanza kujitenga nayo. Unafanyaje? Wachawi wanapataga nguvu ya kuwashusha watumishi wa Mungu. Jana nimeongea sana juu ya watumishi wa Mungu. Wanapata nguvu ya kuwashusha kwa sababu wanajiunganisha na laana ya kwenu, waliokoseaga vizazi cha kwanza au cha pili. Maana vizazi unaitwa vizazi cha ukoo au kabila ilikuwa ni jina la mtu wa kwanza aliyeanzisha ukoo wenu. Ni sawa si sawa? Kama unafikiri sivyo, nenda kasome wana wa Israeli, ukoo wao au kabila lao lilianzaje? Lilianza na watoto wa kwanza wa akina nani? Wa akina mzee Yakobo, si ndio? Alafu akawachanganya na wa Yusufu, Manase na mwenzake, akawafanya kuwa kabila. Kwa ina maana kabila la kila mtu, iwe ni mzungu iwe Mwafrika, lilianza na wale waliotuzaa baba. Kama baba yako alikuwa anaitwa fulani, ndio nasikia ukoo wa fulani, lakini ilikuwa jina la mtu. Kwa hiyo yule kama alikosea au alifanya kazi na shetani, laana ile shetani ndio anaamua mtu huyu alikuwa wa kwetu, hao wengine wanatugeuka. Laana gani ifuate? Ni ya magonjwa. Kwa hiyo magonjwa. Ndio maana wengine walikuwa wanakwendaka kumsujudia shetani ili wafanikiwe kupata utajiri wa ng'ombe, wanatoa watoto wao kama kafara. Ndio maana unakuta zamani hawaui kabisa. Zamani unakuta litoto mtu tajiri, lakini unakuta litoto liko nyumbani lizezeta. Lizezeta. Alafu ng'ombe zinajaa paka unashangaa. Kafara. Akifa tajiri ule utaisha, lakini ile laana itafanyaje? Inaendelea. Kama unanielewa sema amina kitu nasema. Sasa leo ndio maana jana wakati Mungu ananizuia niongee na watumishi. Unajua napoongea hapa watumishi wako wengi duniani. Ukiacha hao ambao Mungu amewaleta, nao wananisikiliza. Kwa nini kanisa hili lina kimataifa? Sijamuomba Mungu hivyo, lakini yeye amefanya hivyo. Hata kama hawataki. Kwa hiyo wachawi wanapitiaga laana za makabila yao.